السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tupo katika mwezi wa pili katika mwaka wa Hijiria, mwezi wa Safar, mwezi ambao kwamba mushrikina wakati wa jahilia walikuwa na tashaum ndani yake, walikuwa haupendi mwezi kama huu, walikuwa wana itikadi mbovu mbovu zinazofungamana na mwezi kama huu, wakiitakidi kuwa yoyote ambaye kwamba ataoa katika mwezi kama huu basi hatopata kizazi, hatopata watoto, na yoyote ambaye kwamba atafanya biashara katika mwezi huu hatofanikiwa na atapata hasara katika biashara yake, na yoyote ambaye kwamba ataingia katika vita kwenye mwezi kama huu atashindwa, na yoyote ambaye kwamba atasafiri katika mwezi kama huu ima atapatwa na ugonjwa huko anapoenda ama hatorudi kabisa. Yani kila jambo walikuwa hawapendi kulifanya katika mwezi kama huu, wanatashaum nalo. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akaja akavunja kabisa itikadi kama hizi ambazo kwamba hazifungamani na Uislamu wala haziendani na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja Mtume sallallahu alayhi wasallama akawafungamanisha watu na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na kuonesha yanayotokea katika ulimwengu muathir ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwezi kama huu, mwezi wa Safar, ni mwezi ambao kwamba ulitambulika wakati huo, na lil asaf baadhi mpaka leo wana itikadi kama hizo, kwamba mwezi wa Safar bana usifanye kitu katika mwezi wa Safar. Wanakuwa na nini? Wanakuwa na tashaum ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama kama mwalimu, kama mkufunzi, akaja kuvunja itikadi kama hizi. Akaanza kwa maneno akasema, la adwa wala tiyarata wala safar, na katika riwaya nyingine wala hama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake akisema, la adwa, hakuna kuambukizana, yani musiambukizane. Na hapa kidogo wengine wanatatizika na hadithi kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la adwa, la ina maana mbili katika lugha ya Kiarabu. La inakuja nahia na inakuja nafia. Inakuja kwa maana hakuna na inakuja kwa maana usi, yani ya nahi, ya kukataza, usiambukize. La iliyoko hapa sio ile ya nafia, haimaanishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kitu chaitwa kuambukizana. La, kuambukizana kupo. Mara ngapi mtu anakaa karibu na mwenye mafua anapatwa na mafua? Mara ngapi waliyadhu billah mtu anakwenda kulala na mwenye maradhi mabaya anapatwa na maradhi kama yale? Mara ngapi yanatokea? Adwa ipo, kuambukizana kupo. Kwa Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hamaanishi hakuna kuambukizana, lakini huu ni uslub unatumika katika lugha ya Kiarabu. Ni kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema katika Al-Qur'an Al-Karim, faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. La rafath haimaanishi hakuna rafath, hakuna maneno machafu katika haji. Wangapi wenda haji na ndani ya manasikul haji wanatoa maneno machafu? Fusuk, mara ngapi kupatikana ufuska ndani ya haji? Jidal, mara ngapi watu wako ndani ya manasiki ya haji na wanafanya jidal, wanajadiliana na wanashindana kimaneno. Kwa hivyo kupatikana yapatikana, lakini la rafath maanake usitoe maneno machafu, usifanye ufuska, usifanye jidal katika haji. Kwa hivyo la hapa imekuja ni nahya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la adwa hamaanishi hakuna kuambukizana, bali anamaanisha kuwa musiambukizane, yani yoyote mwenye maradhi ambayo kwamba ni wepesi kuambukiza mwingine, basi usiende na karibu na mtu ambaye kwamba ni mzima ukamwambukiza. Kuna wengine wafanya kusudi. Mara ngapi tutasoma katika magazeti, utasikia binti yuko katika chuo kikuu, yuko katika university, anjijua ana maradhi ya AIDS, ankwenda kulala na wanaume sijui 200, 300, 400, 500 ili apate kuambukiza maradhi kama yale. Yatokea. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokataza hapa ni kutoambukizana, sio kwa hakuna kuambukizana. Na ndio maana mwisho wa hadithi kama hii utaona Mtume sallallahu alaihi wasallama analitilia mkazo hilo la swala la kuambukizana kuwa lipo, akisema wafirra minal majdhumi firaraka minal asad, mkimbie mwenye maradhi ya mbalanga, yale maradhi yanayosibu ngozi, kwa sababu ni maradhi ambayo kwamba ni wepesi kukushika. Ukimgusa mtu mwenye mbalanga ni wepesi na wewe upatwe na maradhi kama yale. Kwa hivyo wafirra minal majdhumi, mkimbie mwenye maradhi ya mbalanga, firaraka minal asadi, kama unavyomkimbia simba. Ukimwona simba na kujua utasimama, utamkimbia, sio? Umkimbie. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrishe kumkimbia mwenye maradhi ya mbalanga kama hakuna kuambukizana? Ina maana kupo kuambukizana. Na ndio maana katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yuradanna au la yuridanna mumridhun ala musih. Mumridh, hakusema maridha. Mumridh ni mtu mwenye maradhi ya kuambukiza ambaye kwamba anaweza kutoka akaenda kwa mwingine. Asiwekwe mtu ambaye kwamba ana maradhi ya kuambukiza akawekwa karibu na mtu ambaye kwamba anaweza kupatwa na maradhi kama yale, hana chanjo ya kumzuia. Kwa hivyo kuambukiza kupo, lakini kilichokatazwa ni usimuambukize mwenzako, usimdhuru mwenzako ukaenda ukamwambukiza magonjwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwa maneno kutaka kuvunja itikadi kama hizi, itikadi za tashaum, yaitwaje kwa kizungu? Tashaum, kinyume cha optimism. Yani mtu ukawa wewe una shuur, una hisia ambayo kwamba ndani mwako wewe una utafelifeli, mambo yako hayawezi kwenda vizuri, utaanguka kila utakachokifanya, eh? Pessimism, shukran, ndo tashaum, pessimism, eh? Na mtu ambaye kwamba anasifika na sifa kama hii anakuwa ni pessimistic kama sijakosea. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuvunja i'tikadi kama hii ili mtu asiwe na kuvunjika, asiwe na kasal katika maisha yake, awe ni mtu mwenye tafaul, awe ni mtu ambaye kwamba atakuwa na matarajio mazuri, atakuwa na hisia nzuri za kufaulu katika moyo wake. Kwa hivyo akazivunja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwanza kwa maneno, kisha akawahakikishia na kuwafungamanisha na Mwenyezi Mungu, akawaambia Allahumma, akawa anasema Allahumma la tayra illa tayruk wala khaira illa khairuk wala ilaha ghairuk. Ya Rabbi, hakuna ndege isipokuwa ndege wako, kwa sababu walikuwa na itikadi ya tiyara. Tiyara ni itikadi ya kuwa mimi nataka kusafiri, nataka kufanya jambo, nitamrusha ndege. Ndege yule akienda upande wa kulia, basi ni ishara kuwa jambo hili lanifaa mimi, ni zuri, nitafaulu ndani yake, nifanye. Akienda upande wa kushoto, basi hili jambo halinifai. Hizi ni itikadi zilikuweko. Kwa hivyo Mtume akawa anazivunja vunja, Allahumma la tayra illa tayruk wala khaira illa khairuk wala ilaha ghairuk, hakuna mola asiyekuwa wewe. Kwa hivyo akawafungamanisha watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndege kwenda kulia, kwenda kushoto, apande juu, ateremke chini, ni pande tu hizo ameziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazifungamani na jambo kuwa ni zuri ama kuwa ni baya. Akataka kuwatoa watu katika kitu kinaitwa wahm, illusion, watu watoke katika kuwa ni wateka ama ni mateka ama ni wafungwa wa wahm. Mtu yuishi katika fikra mbovu, anakuwa na Na fikra ambazo kwamba sio za kuendelea, sio fikra za kumpa maanawia na kumchangamsha katika nini, katika maisha yake. Kwa hivyo Rasulullah akayavunja kwanza kwa maneno, kisha akayavunja kwa vitendo, akaonesha namudhaj na sampuli kwa hili jambo sivyo hivyo mnavyoliitakidi. Akamuoa Sayyidatuna Khadija al-Kubra radhiallahu anha katika mwezi wa Safar. So naitakidi kwa ukioa katika mwezi wa Safar ndoa yako haitofaulu na hutopata watoto. Mtume akamuoa Khadija, Sayyidatuna Khadija Ummul Mu'minin radhiallahu anha, akamuoa katika mwezi wa Safar na akapata naye watoto wa sita, akazaa. Bali binti yake Bid'atul Mustafa sallallahu alayhi wasallam Sayyidatuna Fatima az-Zahra akamuozesha Sayyiduna Ali radhiallahu anhu wa karramallahu wajha ndani ya mwezi wa Safar. Anavunja bado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itikadi kama hizi. Hakutosheka na hilo, bali safari yake ya kuhama na kugura kwenda Madina ilianza Makka katika mwezi wa Safar. Alifika Madina Rabia, lakini ilianza Makka katika mwezi wa Safar, kuonesha kuwa waweza kusafiri katika mwezi huu na safari yako itafaulu. Hijra ilikuwa ndio ufunguo wa kufunguka mambo katika daula ya Kiislamu. Kupatikana daula katika Madina, watu wakawa wana izza, wana utukufu, wana nguvu. Yote yamepatikana kwa sababu gani? Kwa sababu ya safari ambayo kwamba imefanywa katika safar. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaoa katika safar, akaozesha katika safar. Mtume sallallahu alaihi wasallama akahama na gugura katika mwezi wa Safar. Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vya kwanza alivyovipigana katika vita 27 alivyohudhuria mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vita vinavyojulikana kama Waddan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivipigana ndani ya mwezi wa Safar. Na vunja vunja kabisa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo yote haya akayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Safar, akiwafundisha nini? Kuwa hakutakikani kitu kinaitwa tashaum. Lazima mtu awe na tafaul. Hakuna kitu chaitwa Safar. Na itikadi waliokuwa nayo wakisema yaumu nahsin mustamir, ile iliyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, siku ya nuksi yenye kuendelea, wakiitakidi ni siku ya Arbia, Jumatano ya mwisho katika mwezi wa Safar. Wakisema hii ndio siku ya nuksi ambayo kwamba mwaka mzima waweza kupatwa na nuksi katika siku kama hii. Kwa hivyo walikuwa wakijifungia nyumbani, hawataki hata kutoka ili wasipatwe na nuksi ya siku kama hiyo. Na ndio maana wakaja ahlullah, wakaja maulama na wachaji Mungu wakasema vunjeni siku kama hiyo. Mtu ikifika Jumatano ya mwisho katika mwezi wa Safar, watoe familia yako, mkeo na wanao na ndugu zako, nenda kawatembeze ili uvunje vunje itikadi kama hii iondoke kabisa, kuwa hii ndio siku ya nahsi na nuksi yenye kuendelea. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sayyidul mutafailin, alikuwa ni bwana wa wenye tafaul, wenye fali njema, alikuwa ni bwana wa wenye kuangalia mbali. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana afkar ambazo kwamba ni salbia, hakuwa ni negative thinker, yani hakuwa akifikiria fikra ambazo kwamba ni mbovu, bali alikuwa na tafaul mpaka katika hali ngumu. Hakuna watu ambao kwamba walipata shida kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayu nasi ashaddu balaa, imekuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Abu Daud katika sunani yake, anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu gani ambao kwamba walikuwa na balaa kubwa zaidi, walipatwa na balaa kubwa zaidi? Mtume akisema al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, walopata balaa kubwa zaidi ni nani? Ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna watu waliokuwa na fali njema kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na balaa lote waliokuwa nalo. Leo mtu ukipatwa na maradhi madogo ushakufa moyo, unasema mimi onesha siku zangu zimebaki za kuhesabika, sijui nitapoa kweli maradhi kama haya, kweli kuna dawa itakayonitibu? Ushakufa nguvu, unamalizika kisaikolojia, tayari unajimaliza kabla kumalizika. Lakini angalia anbiya Allah, Sayyiduna Ayub alayhi salam apatwa na maradhi miaka na miaka, muda mrefu, lakini hakukata tamaa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Haukusalimika mwili wake wote isipokuwa ulimi tu na moyo ili amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado alikuwa na imani, alikuwa na thika na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kuwa atampa shifa, na akapata shifa. Leo kwa nini sisi tunavunjika, tunakosa tafaul? Kwa nini sisi tunavunjika moyo haraka? Mtu unapatwa na maradhi pengine wiki, wiki mbili. Sayyidina Ayub miaka, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe bora, lakini amesubiri, akawa na dhanna nzuri kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote mu'min atakana awe na dhanna njema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Hadithul Qudsi, Ana inda dhanni abdi bi falyadhunna abdi bi ma sha. Mimi niko katika dhanna ya mja wangu kwangu mimi. Mja wangu ananidhania vipi? Ananidhania mazuri ama ananidhania maovu? Kwa hivyo mlango amekuachia Mwenyezi Mungu kile utakachomdhania. Falyadhunna bi abdi ma sha, mja wangu anidhania atakacho. Kwa hivyo akinidhania mazuri yatampata, atayapata. Na ikiwa ni mtashaim akidhania mabaya, basi na yeye na mabaya yake. Kwa hivyo mu'min atakikana awe katika husnu dhann billah, awe katika kumdhania mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumdhania mazuri. Hivi ndivyo walivyokuwa Rasulullah, walivyokuwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo dai mlinganizi ikiwa atawalingania watu miaka miwili mitatu wasimsikilize, ashakata tamaa. Bana, watu vichwa vigumu, nawaambia hawanisikizi. Anaanza kukata tamaa, sema afadhali mimi niende nikaangalie kazi nyingine nifanye. Haina maana yoyote. Sheikh uko wapi? Sayyiduna Nuh hujamsoma? Miaka 1000 anawalingania watu, miaka 950 alayhi salam anawalingania watu na hakukata tamaa kabisa. Sayyiduna Nuh alayhi salam, miaka miwili mitatu ama miezi miwili mitatu shakata tamaa. Kwa hivyo mtu hatakikani aishi katika auham, aishi katika illusion, atakikana awe ni mutafail. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na akatupigia mifano. Mifano ile tuliyoiona, mifano mingine ni watajie. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika Sulhul Hudaybiyah, walipokuwa wametoka Madina wanaenda Makka wataka kutekeleza ibada ya umra, wakakatazwa kuingia na Makureshi, ikabidi kupatikane sulh. Wakaja watu ambao kwamba ni wakilishi wa Makureshi ili wapate kuzungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aliyekuja ni nani? Aliyekuja ni Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr. Suhail ni neno lilotokamana, ni jina lilotokamana na neno sahl, wepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona tu Suhail ibn Amr alisema sahula amruna, sahula amruna, mambo yetu yashakuwa mepesi, mambo yetu yashakuwa mepesi. Anakuwa na tafaul mpaka kwa jina sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alipofika Madina, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akashukia katika moja katika makabila ya Aus wanaojulikana kama Banu Amr ibn Auf. Yule bwana mwenye nyumba Kulthum ibn al-Hadam akamwita mfanyakazi wake ili alete karamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wageni wake walete tende. Mfanyakazi alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Rabih. Rabih maana yake ni mwenye kushinda sana. Rabih akamwita Rabih, njoo leta tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia Saidina Abubakar akamwambia rabiha amruna, rabiha amruna, rabiha amruna, jambo letu hili limefaulu, jambo letu limefaulu, jambo letu limefaulu. Akawa na tafaul Rasulullah mpaka katika majina sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakutosheka na hilo, bali alikuwa akibadilisha majina ambayo kwamba yana maana mabaya ili kusipatikane tashaum sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja babu yake Said ibn al-Musayyib, mmoja katika mabwana wa tabiina, babu yake alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume amwambia masmuk, waitwa nani? Na hadithi iko katika sahihi ya Imam al-Bukhari. Akamwambia Hazan, naitwa huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anta sahal, wewe ni sahal, ni wepesi, si huzuni. Huzuni waleta uzito, wewe ni mwepesi. Yule bwana akamwambia ma kuntu li ughayyira isman samanihi abi, mimi sitaki kubadilisha jina, ama sikuwa ni mwenye kubadilisha jina, nimeitwa na babangu. Babangu ashanipa jina hili, kwa nini nilibadilisha? Sheikh abadilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharaf kama hiyo huitaki kupewa jina na Mtume. Basi Sayyiduna Sa'id ibn al-Musayyib asema mazalatil huzunatu indana ba'd, asema ule ugumu na uzito umebakia kwetu mpaka katika vizazi. Yani sisi wajukuu na bado tuuona ugumu katika maisha yetu kutokana na lile jina la babu yetu. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa enda katika Ghazwat Badr, alipokuwa anaenda katika vita vya Badr, apita katika njia hivi akaona majabali mawili, akauliza ni gani, nipe majina ya majabali haya, yanaitwa nini majabali kama haya? Akaambiwa hili laitwa Fadhih na hili laitwa Mukhzi. Fadhih mwenye kufedhehesha na Mukhzi mwenye khezea, ama alipata khezea. Majina mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kupita njia katika njia kama ile, na katika riwaya akabadilisha majina ya majabali kama yale, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa. Mtoto wake Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha alipozaa mtoto wa kwanza Sayyiduna Al-Hasan, Hasan babake Sayyidina Ali alimuita Harb. Amekwenda Sayyidina Ali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Rasulullah, tumeruzukiwa mtoto wa kiume.
Umemwita nani? Asema nimemwita Harb. Harb ni vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia la, huyu si Harb, huyu ni Hasan. Huyu ni mzuri. Vita, kwa nini tuwe na fali mbaya? Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa na tafaul katika majina mazuri, na akipata majina mabaya yenye maana mabaya yageuza Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasafiri kwenda Madina katika hijra yake, ilitoka ofa kwa Makureshi, wakasema yoyote atakayemleta Muhammad ni hai ni maiti, tutampa ngamia 100, wale waghali kabisa. Kila mmoja akawa ataka nafasi kama hiyo, si ndio ndivyo tunavyokuwa wanadamu? Juzi tuantekwa yule Muhammad Dewji Dar es Salaam, wanatoka familia yake wanasema atakayetupa habari zake tutampa bilioni 1 ya Kitanzania. Jamaa asema kila nikitembea town nikimwona Muhindi naona yeye pengine hataka bilioni 1. Jamaa wakasema tutatoa ngamia 100 atakayemleta Muhammad. Wakatoka watu kwenda kumtafuta wakumpata, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye kwamba ni Suraka ibn Malik al-Jofi. Suraka akaupata msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipokuwa anamkaribia Mtume akawa anadidimia katika ardhi Suraka. Mara ya kwanza, mara ya pili akiomba amani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ya tatu alipokuwa amesalimu amri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kaifa bika ya Suraka idha labista suwara Kisra, utakuwa katika hali gani ewe Suraka pindi utakapovalishwa vikuku vya Kisra, katika alama za ufalme wa Kisra. Kisra ni moja katika empire mbili zilizokuwa kubwa wakati huo ya Furs na Rome. Asema utakuwa katika hali gani? Mwangalie Mtume yuko katika situation gani na anazungumza maneno gani. Amefukuzwa kwao, hana chochote alichokuwa nacho, anapelekwa mji ambao kwamba ni mgeni, haujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam yote hayo anafanyiwa, yuko katika hali ngumu, hali ya mtihani, huku alikuwa hata chakula hapewi, wamekatwa kwa kila namna. Lakini pamoja na hali ngumu aliyoko ndani yake, anamwambia Suraka, onaje ukija ukivalishwa vikuku vya Kisra? Na fi'lan wakati wa khilafa Sayyidina Umar ibn al-Khattab kulipofanywa fathi Kisra, zilichukuliwa zile vikuku, akaja akavalishwa Suraka ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashalenga mbali, sisi twenda Madina, tutaunda daula, tutakuwa na nguvu na tutakuja kushinda, sio watu wa kawaida, empire mbili kubwa za ulimwengu tutazishinda. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiishi na tafaul. Alipokuwa katika Ghazwat Khandaq, amezungukwa na makabila yote na mushirikina wote wamekusanyika wataka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kummaliza. Ikaja fikra ya kufukua Khandaq, lifukuliwe shimo kubwa ubavuni wa Madina kutoka kwa Salman al-Farisi. Walipokuwa wanafukua wakafika katika sehemu kuna jiwe kubwa, hawa wakashindwa kulivunja. Akaitwa mwenyewe mshujaa ama shujaa wa mashujaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akija amechukua mkuki akilipiga limevunjika. Wakati linavunjika akasema, nafunguliwa milango ya Furs, Mwenyezi Mungu ananifungulia milango ya Rome. Hivi naiona kwa macho yangu mbele yangu hivi saizi. Angalia yuko wapi? Yuko katika vita. Vita vikubwa, watu wamekusanyika 10,000. Wakati huo idadi ni kubwa sana, wataka kuimaliza Madina yote, wamalize Mtume na masahaba zake. Yani wako katika hali ngumu, lakini anawapa maanawi ya masahaba zake, anawaambia tunaiona hii hapa, naiona mimi Fursi inafunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Rome inafunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sisi mbona kinyume? Sisi mbona tumejifunga katika auham, katika illusion? Sisi tumejifunga katika fikra ambayo kwamba ni mbaya. Kila mmoja yani anafikiria mabaya tu, hafikiri mazuri katika mambo yake. Kabla ya kuoa mtu anafikiria sijui talaka itakotokaje. Sheikh, hujaoa fikiria talaka. Shaona matatizo haya? Lakini ukitaka kufaulu katika ndoa yako, kuwa na istiidadi kwanza. Jua kuwa mimi naingia katika hili jambo, kwanza na dhana nzuri na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, pili natawakkal, tatu nimejiandaa kuwa naenda kukabiliana na kiumbe ambacho kwamba ni tofauti na mimi kimaumbile, kifikra, kimawazo, anavyovipenda, tunatofautiana katika vote hivyo. Kwa hivyo nitakuwa tayari nikikosea niombe udhuru, niombe msamaha, na akinikosea niwe tayari kumsamehe. Shaingia kwa uso kama huo, tafaulu.
Unaingia katika biashara na huku una fali njema, una dhana nzuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kuwa utafaulu katika biashara ile, baada ya kufanya dirasa taban, baada ya kufanya feasibility study, ufuatilie ujue kweli hapa hii kazi nzuri. Lakini wewe ingia huku, sijui wallahi kama tutafaulu kweli hivi ilivyo hii, onesha itomaliza hata miezi miwili mitatu itaharibika. Kwa nini? Makana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona tunakata tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtu ameoa miaka miwili mitatu minne mitano hakupata mtoto, asema sio nikipata mtoto tena mimi. Sheikh, unka miaka mingapi? Watu wanka miaka 20 wakaja kupata mtoto. Miaka minne mitano shakata tamaa. Mwingine miezi miwili mitatu hajapata kazi, asema mambo magumu, mimi sioni nikipata kazi mimi. Sheikh, miezi miwili mitatu tu. Kila mmoja anakuwa na fali mbaya katika maisha yake. Hivi hakutufundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Alifungamanisha watu na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu akija akiwa anafanya kazi akafutwa kazi katika sehemu, utamsikia bwana, sijui sasa tapata wapi tena riziki. Allah, kwani yule aliyokuwa amekuandika kazi ndio mwenye kukuruzuku? Ama Ar-Razzaq ni Mwenyezi Mungu? Yule ni sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ili riziki ikufikie. Lakini asbab ziko nyingi. Kama ilivyokuwa yule ni sabab, Mwenyezi Mungu ana sababu nyingi katika ulimwengu. Utapata kwingine. Kwa nini unavunjika moyo? Pengine utoke pale uende kwengine kuzuri zaidi. Wangapi tumewaona katika jamii yetu? Mtu alikuwa ameandikwa kazi sehemu, alipoondoka akaenda mambo yakamfungukia, sasa milionea. Fanya kibiashara chake kidogo tu mwenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambariki. Someni history ya Jack Ma, yule mfanyabiashara wa Kichina. Alianza vipi? Leo katika mabilionea wakubwa duniani. Tharwa yake imefika $21 billion. Mwenye kampuni inayojulikana kama Alibaba Group. Alianza vipi? Alikuwa mwalimu tu, akifanya kazi akipata dola 12, 15, alipo 1200, 1500 ya Kenya. Lakini hakukata tamaa. Alifanya bidii, akajikuza. Leo mwangalie yuko wapi? Ni katika aghna al-aghniya fi dunia, ni katika matajiri waliokuwa wakubwa katika hii dunia. Kwa hivyo mu'min atakikana awe na tafaul, amtizame Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, awe na matarajio kwa Mola wake, asishughulishwe na asbab akamwacha musabbibul asbab Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwafungamanisha maswahaba zake na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu shika, hukuambiwa usishike sababu. Fanya kazi, nenda kafanye biashara, nenda katumike, fanya zile asbab zifanye, lakini musabbibul asbab, mwenye kuzisababisha zile sababu ambaye kwamba ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimwache kando ukamsahau. Shikamana na yeye, utaona asbabu zitakwenda vizuri ama haziendi vizuri. Lakini sisi tumemsahau. Kile kisa ambacho kwamba tunakitoa mara nyingi, baba amefuatwa na mwanawe, amwambia baba, nataka peremende. Baba anamchukua mtoto anampeleka paka dukani, anamwambia mwenye duka, mpe peremende. Kwanza kabla kumpa peremende, anamwambia yule mtoto wake, yuko dukani na mtoto wake, amwambia hesabu 1 mpaka 10. Mtoto anahesabu 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Akimaliza baba anamwambia mwenye duka, mpatie mtoto peremende. Siku ya pili mtoto ataka tena peremende, hakwenda kwa babake kama jana, amekwenda moja kwa moja mpaka dukani. Akifika dukani akaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4. Maskini ajue 1, 2, 3 ndio ilompa peremende. Sasa walillahi almathalul a'la, peremende ndio ile riziki, kule kuhesabu ni sababu, na huyu baba ndio ambaye kwamba ni musabbib aliyesababisha ile sababu, yani ndio Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuruzuku. Walillahi almathalul a'la. Sasa amemsahau yule musabbib ambaye kwamba ni babake, amekwenda moja kwa moja dukani, anahesabu 1, 2, 3. Mwenye duka anashangaa, anambia mwanangu nakuja kujifundisha hesabu kwangu. Amwambia jana nimekuja hapa nikahesabu kanipa peremende. Amwambia mwanangu, sikukupa kwa sababu ulihesabu, nilikupa kwa sababu babako aliniambia nikupe. Allah. So, ndivyo tulivyo wanadamu, tunajisahau. Una shida, unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi niruzuku. Anakufungulia mlango, anakupa kazi. Alafu unamsahau razako na kwenda kushikana na yule aliyekupa kazi, eh? Unaona huwezi kufaulu isipokuwa kwa kupitia yeye.
Nenda katika mswala, mwelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, umwinulie mkono, mlilie shida zako, alafu uone yatafunguka ama hayatafunguka. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal Islam, mwezi wa Safar, itikadi ya jahilia walikuwa wakiitakidi ni mwezi mbaya, ni mwezi ambao kwamba mtu hawezi kufaulu ndani yake, akioa hapati kizazi, akifanya biashara atakhasirika, akienda vitani atashindwa, yani hakuna chochote ambacho kwamba aweza kufaulu ndani yake, hawezi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam afwan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akazivunja itikadi zote hizo kwa mwenyewe, kwa vitendo vyake kama tulivyobainisha, kutaka kututia sisi katika nini? Katika tafaul. Kwa hivyo ndugu yangu, wasia, usijifunge wala usijifanye ni habusu wa auham, ukaishi katika illusion, ukaishi katika fikra ambazo kwamba si nzuri, ukaishi katika negative thinking, ukawa unafikiria mambo ambayo kwamba ni mabaya, ama ukawa kwa sababu ya kitu kidogo kimekutokea basi ulimwengu mzima ukafungika mbele yako. Mara ngapi leo mtu aweza kufanywa jambo na mtu, pengine akadhulumiwa ama akatendwa, basi atachukia watu wote na aone watu wote ni waovu kwake, na ni mtu mmoja tu alomtenda. Kwa nini yanatokea haya? Kwa kuwa huyu amekuibia, ama huyu amekufanya, amekudhulumu, ama huyu amekutendea mabaya, basi dunia nzima ishakuwa uovu. Kuna mfano wa Kimasri, Egyptian, wana msemo wao, wanasema anayeungua, anayochomeka kwa kunywa supu huja kuvivilia yogurt, akaipulizia hivi. Yogurt si moto, supu imemchoma kwa sababu moto, sio? Lakini sasa yeye anaona kila kinywaji kitakuwa kinamchoma tu yeye. Anakuja anaishika yogurt hivi, anaipoza. Mtu mmoja amekufanyia maovu, naona dunia nzima nayo itakufanyia hivyo. Kwa nini uishi katika? Kwa hivyo unajiamua, unaamua kufanya azli, ama unaamua kukaa kando kabisa na watu, hutaki kabisa kutanganyika na watu, unaishi katika nini? Katika tashaum. Sivyo hivyo inavyotakikana. Ingiliana na watu, amfanye hisabu, muangalie ni yupi ambaye kwamba ingiliana naye, lakini ishi na tafaul. Mdhanie Mola wako mazuri. Fanya jambo ukiwa una husnu dhanni na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Fanya jambo ukiwa ndani mwako wajua mimi nitafaulu katika hili. Nasoma najua nitafaulu katika haya masomo. Nafanya biashara najua Mwenyezi Mungu hatonitupa katika biashara yangu. Naingia katika ndoa najua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanitilia baraka katika ndoa yangu, itakuwa ni yenye kufaulu. Tutatoka katika matatizo makubwa ambayo kwamba twaishi ndani yake katika huu ulimwengu tulioko ndani yake. Kwa sababu ulimwengu huu umesababisha, yani kwa sababu mbalimbali, pengine za ufukara, pengine za nidhamu za dola mbalimbali, pengine haya mashakili yanayoendelea katika huu ulimwengu yamesababisha watu kuwa na fikra kama hiyo. Lakini ili tutoke turudi katika manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe na fali njema katika mambo yetu tunayofanya. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.